Nimeangalia ile picha kubwa ya thimu ya mkutano huu, hasa katika maeneo mawili: utekelezaji wa mkakati wa taifa wa uchumi wa kidijitali. Mwaka 2017 serikali ya awamu ya tano ilimbana mmoja wa wadau wa sekta ya mawasiliano, kampuni ya simu ya Vodacom. Wananchi wengi ambao walinunua hisa wamekuwa wakilalamika kwamba wamepata hasara kwa sababu toka wakati ule zile hisa ambazo walinunua kwa shilingi 85 kwa kila hisa, mpaka mwaka jana walilazimika kama mgao walikuwa wanapata shilingi 11. Na kumekuwa na kilio kikubwa kama ule uamuzi kwa kweli unakinzana na picha kubwa na sera na pengine mwelekeo wa serikali kuhusu mkakati wa taifa wa uchumi wa kidijitali. Swali langu katika hilo, A, serikali imejifunza vipi, imejifunza nini kutokana na kosa hilo ambalo leo hii limegharimu kampuni ya simu ya Vodacom sana, na zaidi wale wananchi ambao kwa mamia au kwa maelfu walinunua hisa ambao hata sasa hawajapata manufaa? Lakini pia pili, serikali sasa itachukua hatua gani kuhakikisha pengine inalifanyia marekebisho au inawapa nafuu wale ambao walinunua hisa na kupoteza fedha zao mpaka sasa hivi, zikiwapo taasisi za umma ambazo pia zilishawishiwa sana na serikali kununua hisa kwenye soko la hisa la Dar es Salaam? Na tatu, serikali bado ina mpango wa kuzilazimisha kampuni nyingine kama Yas, Halotel na Airtel kufanya kile ambacho walifanya Vodacom kwa lazima, au serikali imeona kosa lile haitalifanya kwa kampuni hizo na hivyo ku retract hilo? Swali langu la pili katika dogo tu, lakini hili dogo, Mheshimiwa Waziri, na hili ni la angalizo tu. Nimeona hapa umetaja wadau mbalimbali. Kuna kituo cha ubia wa sekta ya umma na sekta binafsi ambacho kinaongozwa na nadhani na David Kafulila. Mimi naamini kwa sababu hata hoja za wadau hapa waliozungumza, unaona kama kuna sekta ambayo kwa kweli inashirikisha vilivyo sekta ya umma na sekta binafsi ni sekta ya mawasiliano, lakini sijasikia imetajwa hapa PPP kwa maana ya kituo kile. Kuna hoja ya PPP imetajwa hapa na umetaja polisi, umetaja wengine. Je, katika muktadha wa hoja ya Mheshimiwa Rais ya mifumo kusomana, hamuoni pengine kile kituo ni muhimu kikawa sehemu ya wadau katika mjadala wa mambo kama haya ambao moja kwa moja yanachagiza uhusiano wa karibu kati ya sekta ya umma na sekta binafsi? Nakushukuru Mheshimiwa Waziri.
Sana Mashaka, majibu ya hoja ya University of Dar es Salaam.
Mheshimiwa Waziri, kwa niaba yako napenda kujibu hili swali lililoulizwa kwa upande wa University of Dar es Salaam. Of course kuna mkongo au infrastructure moja inaitwa HERIN ambayo yenyewe kazi yake kubwa ni kutoa huduma za internet kwenye hizi higher learning institutions. Sasa kwa upande wetu pia tayari tumeshakaa na universities na tunaendelea kufanya discussion jinsi gani na wao waweze kubenefit kutokana na hii bandwidth kubwa ambayo tumeinunua sisi kama serikali, lakini pia ikumbukwe bandwidth hii haitakuwa ni free kabisa. Taasisi zitachangia gharama ndogo sana ambayo nasema kwa mwezi unaweza ukatumia kutokana na bandwidth unayoitumia, lakini ni ndogo sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, na ningependa kuifafanua hilo, lakini jingine ningeomba kwa ruhusa yako nimpe Dr. Jabir, kulikuwa pia kuna swali lake lile la nyuma ambalo nadhani tuliliskip, anaweza akaelezea vizuri pamoja na haya masuala ya MNOs kama atakuwa na majibu ya ziada. Karibu Dr. Mheshimiwa Waziri, mengine haya ambayo limeulizwa mwisho hapa ni kwamba Ishu ya serikali imejifunza nini, nadhani mheshimiwa hilo ni naliacha kwako na haya mengine. Asante, nadhani mheshimiwa nimejibu hilo ambalo lilipaswa kujibiwa. Asante.
Unajua uzuri wake ungeliacha tu kimya, mimi ningepita kimya. Sasa sema aliacha kwangu na nipiga shoti. Of course it's obvious. Tuko hapa kwa ajili ya utekelezaji wa mkakati wa taifa wa uchumi wa kidigitali. Na nikianzia kule mwisho alikoishia kaka Kibanda ameelezea kwa nini tusi incorporate Dr. Kafulila's taasisi yake ile ya Private Public Partnership na utekelezaji, lakini amesema mwenyewe amelisikia kwenye panels hapa likisemwa utekelezaji mkubwa wa uchumi wa kidigitali upo kwenye sekta binafsi. That goes without saying. Wana speed kubwa, wana innovation kubwa, wana process za haraka na wana mitaji toka left, right and center na wana confidence toka kwa investors wengine katika kufanya kazi ya kutekeleza majukumu ya uchumi wa kidigitali. Na sisi kama serikali, kazi yetu kubwa ni kutengeneza mazingira wezeshi na kufanya yale ambayo yanafanywa na serikali. Legal framework, policy, amesema vizuri mkurugenzi Mashaka, regulations, alieleza vizuri wakili msomi pale. Ni kazi ambayo tunaifanya na tutaendelea kuifanya, na ndio maana vikao kama hivi. Na niseme tu, naamini baada ya kikao hiki, hata baada ya muda wa chakula, nitashauri ama nitawaelekeza wakurugenzi na wakuu wa taasisi za wizara tubakibaki kuendelea kupata tete tete na baadhi ya wadau kwa ajili ya maswali ambayo hayajajibiwa. Lakini na kesho vile vile nitaelekeza tuwai maybe half an hour 40 minutes before tujaanza, ili watu wenye kutaka kupata majibu mbalimbali ambao wamekosa nafasi ya kusema leo waendelee kupata nafasi. Nadhani baadaye jioni kwenye mchapalo tunaweza kupata tena muda wa kuzungumza. Sasa unapokuja kwenye issue ya listing kwenye stock market, in a normal principles za biashara you could expect a corporate or a business enterprise inayotaka kuongeza capital itaenda kulist kwenye stock exchange. Lakini mwaka 2017 serikali ilitunga sheria ambayo ilikuwa inazitaka kampuni za simu MNOs kulist kwenye stock exchange, na utekelezaji wake umefanyika kwa Voda. Napata maswali mengi lini wengine watajoin, lakini vile vile kwa maelezo yako performance ya wale waliotangulia haijawa nzuri. Mimi nadhani njia bora zaidi ya kukuza sekta yoyote kwenye uchumi huu wa soko ni kuacha sekta zitawaliwe na nguvu ya soko. We as government tukianza kutengeneza shuruti kwenye baadhi ya mambo, matokeo yake ndo haya. Unachosema sina tathmini sahihi, lakini ndo hiki ulichokisema. Lakini ambacho naweza kusema, I think it's the right time sisi kama serikali sasa kurudi kwenye meza ya mazungumzo, na kwa sababu tuna vikao vingi na wadau, tutakaa tuangalie tulipotoka, maamuzi tuliyoyafanya, tulipo, ili tutengeneze utaratibu mzuri huko tunakokwenda. Wabunge wako hapa, kamati ya bunge ipo, sheria sio msaafu. Sheria tunazitunga kuturegulate na kupeleka mambo yetu mbele. Sheria hazitutungi sisi kutucontrol. Kwa nadhani kwa sababu umesema at the stakeholders meeting ni wakati mwafaka wa sisi kukaa kuweza kuangalia tulipofikia na kutengeneza njia bora zaidi ya kampuni hizi kujiendesha, hasa tukiweka mazingatio kwenye miongozo na vision alionayo Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amefanya kazi kubwa kwenye kukuza environment ya investment kwenye nchi yetu. Watu wa Arusha na wengine mnafahamu amefanya kazi kubwa kwenye utalii, na sisi tunaomsaidia hatuna budi kukaa na kureview baadhi ya mambo ambayo tumeshayaamua na kuangalia yanawezaje kuweza kutusaidia kwenye utekelezaji wa digital economy strategy na kuweza kulipeleka taifa letu kuwa digital Tanzania. Nadhani ingawa it's a hard question, ni majibu ambayo yanaweza kusaidia.